Hii TikTok ni mzuri sana. But hii TikTok iko na mambo mengi yenye mnajua na yenye hamjui. Naona kila mtu anataka kuwa kufikisha 1000 followers aanze kwenda live apate gifts. Like mnalipwangwa aje? Every time unapatana na msee anakuambia, "Hey, TikTok inakulipa, hey, unakaa uko na pesa." Hey. Ni sawa. Unaona hawa watu wanakufa TikTok kila siku. Mtu anakufa sijui amekufa tu accident, accident. Mbona TikTok watu wengi wanakufanga tu na accident, accident, accident? Mnaona hizi gifts mnapatiwagwa? Mtu tu akujui, sijui mtu ametoka huko kwa blues anakupatia TikTok universe. Mwingine ndio hiyo umerushiwa kilion. Mwingine ndio huyo umerushiwa, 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 umerushiwa. Kwani we ni nani? Okay, gifts zokuwa, but vitu za bure mostly zokuwa na cost, but hiyo cost ukuja baadaye. Sisemi gifters wanakuanga na ma Illuminati ama nini, but some of them, not most, not all of them, but some of them, they don't have the good motive towards you. Wanaweza kuchangamsha tu na gifts, gift, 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 then all of a sudden unaisha tu. Hii TikTok ni mzuri, but usipende vitu za bure sana. Hawa gifters wetu hawa ni vizuri tukiwa grab, grab them, grab my gifters, grab them, grab them. But
Oya, watu nguas, watu wangu, mmesikia habari ndio hiyo. Najua niko na followers kibao sana ambao ni ma TikTokers lovers eh. Watu wanapenda TikTok ile kupitia kiasi yani. Okay, kuna wale ambao wameingia TikTok kwa sababu ya kupata gift, kuna wale ambao wameingia TikTok kwa sababu ya ku waste time, na kuna wale ambao wameingia TikTok kwa sababu ya ku spread information, na kuna wengine pia wameingia TikTok kwa sababu ya biashara, of course, ku advertise biashara huku na huku na huku, of course eh. So maana kuingia TikTok ina sababu nyingi sana. Sasa tunataka kutafuta wale ambao wameingia TikTok kwa sababu ya kupata gift, na zile gift tunaziita free gift. Kwa sababu gani? There's nothing that you are doing over there. Hakuna kazi ambayo unaifanya ambayo inakufanya wewe upate hizo gift. You cannot tell me that kuonyesha matiti ama kuonyesha uchi wako ama kudance half naked unavutia watu ili watu wengi wakuwe followers wako ili mradi waje wakugift, wakupe free gift. Tushaona hizi story ambazo zinaendelea, na huyu jamaa ambaye ameongea hapa ameongea kitu kingine. Huyu storyteller, the guy is called storyteller, is from Kenya, ameongea kitu kingine cha msingi cha muhimu sana ambao watu wengi watadharau ama watachukulia tu rahisi rahisi, lakini for sure ukichukulia kimaanani kabisa utaona huyu jamaa ameongea kitu kingine cha msingi sana. Yaani unaona wewe unaketi tu unasubiria free gift, my friend, kama tunavyojua kabisa ya kwamba saa hii hakuna mtu yote ambaye atakuja atakupa kitu cha bure kabisa kabisa. Don't accept anything for free, kwa sababu mwisho wa siku hicho kitu cha bure kitageuka, lazima hicho kitu cha bure kitageuka ili kije kikudhuru. Vitu vya bure always tunaambiwa when the deal is too much good, tunaambiwa tufikiri mara mbili mbili. Kitu kikiwa kizuri sana kinakuja, yani deal ikija nzuri sana na kufuata, fikiria mara mbili mbili kabla huja accept. Sasa unaenda pale TikTok pale tap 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 tap, mara umetumiwa sijui masimba hayo. Let me tell you, wale ambao wanatumia masimba labda hatujajua. Yule ambao anaitwa Lion na Masimba ukishatumiwa pale TikTok, nilikuwa naangalia it's equivalent to $400. It's equivalent to $400 ambayo hiyo $400 ukiconvert into Kenyan shilling, utapata hiyo $400 inakupa kama let's say kwa sababu vile rate imeshuka sahii, iko rate iko ngapi sahii? Let's say rate imefika kama 130, of which kama rate iko 130 something, 135 hapo, hiyo $400 inakupa almost 54,000 Kenyan shilling. Mtu anakutumia tu 54,000 from nowhere tu, anakupea tu, anakuambia chukua hiyo. Guys, hata wewe hauanzi kufikiria ukajiuliza how 50,000 mtu ananipa bure, sijamfanya kazi yote, sijachoka popote, nimeweka tu simu yangu hapa, nimeona ujinga ujinga, ama nimeweka tu simu yangu hapa, nimeanza kuonyesha mambo yangu ya ndani hivi na hivi, from nowhere tu 50,000. Hata kama ni miujiza, wewe ujiulize kitu kama hicho. Of the same thing ambao pale before, hii ni ya sahi, pale before ambao rate ilikuwa iko kama 160, hiyo $400 ulikuwa ukitumiwa, that is almost 64,000. Sasa wewe hata kujiuliza 64,000 mtu anakutumia tu from nowhere, tayari shika 64,000. Uanze kujiuliza how come unapokea tu hivi hivi. So directly tusiongee, tusivuke mibuyu tuende huku na huku na huku. There's this guy ambaye anaitwa King Roso. King Roso, nafikiri you guys you know the person eh? King Roso ni jamaa fulani hivi ambaye hata hajajionyesha, ni sauti pekee yake anatumisha kwa watu tofauti tofauti. Huyu jamaa ndo anaaminika sana kutuma gift kali kali ama gift kubwa kubwa kwa watu. Hata once ashapatikana akijionyesha live akiwa na Akothee, but hakuonyesha sura yake, alikuwa akimgift, I think it was 1.5 million akimpa zawadi, si ati amemfanyia kazi ama shukrani. No, no, no. Ni zawadi, si ati amemfanyia kitu afa anampa shukrani. No, just ile mtu anakupromise, anakuambia when I meet you I'm going to give you 1.5 million, anampa tu from nowhere, chukua.
Watu sijui mtamwalini. So the same guy, hii tunaongelelea 5 million, 6 million za Brian Chira ambazo walikuwa wamechangiwa kwa huyu mwenye TikTok mwenye alidedi juzi ambaye anaitwa Brian Chira, alichangiwa sijui 4 million, 5 million within one day. Half of that amount ilikuwa imetoka kwa huyu msee according to the information ambazo zinatoka YouTube. Na yeye mwenyewe tayari kwa ile TikTok akichanga, kwa hiyo mchangisho ulikuwa unaendelea, yeye alitoa 850,000, 850,000. Najua wengine wataanza kusema kama haunazo KG wewe nyamaza, wenzako wanazo, ana roho ya kutoa. Sawa, sikatai. But where was the guy by that time? This guy was using, he used to suffer, alikuwa akitaka msaada. Mimi nitauliza hilo swali. Nikiuliza hilo swali wengine wataniuliza pia mimi nilikuwa niko wapi? Mimi nitasema mimi I wasn't associated with the guy. I wasn't associated with the guy. Hata kama ni 100 bob labda ningempa, labda mtu akitaka msaada kwangu, mtu namjua, kama uko nazo mbona usipeane? Hata wewe very mature, kama uko na hiyo hela na mtu unamjua na anataka msaada kwako na uko na hiyo pesa, either kwa M-Pesa ama kwa mfuko, hawezi mnyima kama uko nayo. But kama humjui mtu, hujajua kama mtu ana, there's another problem ambayo watu wengi tuko nazo. Unaona hii kujisifia sana. Most of these TikTokers, unapata mtu ako na followers kibao, of which wale followers ama wale followers wake ambao wako nao hawaendani na ile maisha yake ambayo ako nayo. So unaona vile vitu ambavyo anavaa, vile vitu ambavyo anatumia, yale maisha ambayo tunamuona nayo kule nje kwa mitandao, tunachukulia labda huyu mtu ni mtu ambaye ako na hela zake, ni mtu ambaye hataki msaada, ni mtu ambaye hataki shida yoyote, yani ni mtu ambaye hana shida gani. Lakini mwisho wa siku kumbe ni mtu ana pretend. He's just, ama she's just pretending to show off that she is living in high standard life. Lakini mwisho wa siku anaishi maisha mengine magumu sana. Sasa mtu kama huyu anapata ugumu mpaka yeye kumsaidia. Tuongee tu kweli. Utasaidiaje mtu unamwona ana drive gari kubwa kubwa, ana drive Range Rover, ina plate number yake, jina lake hapo mbele. Anaingia kwa mansion makubwa makubwa, manyumba makubwa makubwa, na mwaneni mtu anasafiri huku na huku. Wewe utaanzia wapi wewe? Labda ni mtu wa mshahara 20,000, mshahara 10,000, utaanzaje kumpa sijui 1,000? Unajicheka unasema, ah, huyu yuko mbele mbele, huyu ndo anafaa nisaidie mimi, si mimi nimsaidie. Kumbe maskini mtu anasota. Ni mtu anasota. Who knew that Brian Chira hana pesa mpaka ya kupandisha pikipiki, ya kupanda kwenye pikipiki? Who knew that? Nani alijua? After kwa shafariki ndio tunaambiwa kwamba hakuwa hata na pesa ya kulipa boda boda. Lakini ukiangalia lifestyle yake mtu huwezi jua. Ndio maana unapata maselebu wengi wakisha dead. Maselebu wengi wakisha dead ndio mtu ile real life yake inakuja inakuwa kwenye kioo, inaonekana sasa the real person ambaye alikuwa. But before death ilikuwa ni ngumu sana mtu ajue which kind of a person ni yeye, huwezi jua. So guys, I think this kind of faking life si kitu wengine fit, si poa. Just live the way you are. Wewe ni wewe na wewe utabaki kwa wewe. Usifake. Juu once ukifake, mtu mwingine anaweza pata job kule kando, ataka kukupa kazi. Like kwa sababu anakuona uko fiti. Hata kushtua, juu anajua uko sawa, hata kushtulia nini sasa, anajua uko sawa. So let me not talk a lot, nisionekane mbaya ama nisionekane na kashifu. Acha niachie hapo tu. And this guys is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.